Jina la Yesu. Amen. Yeah, tumekuwa na series kadhaa huko nyuma na leo tunataka kidogo tuweze kwenda mbele kwa kuangalia mambo mengine ambayo ni vizuri kama Mkristo aweze kufahamu au mtu anayetaka kumjua Mungu anaweza kuyafahamu. Tulitoka nyuma kidogo, tuliangalia mambo kadhaa, namna ya kumpenda Mungu kwa jinsi anavyotaka yeye kupendwa, na ilikuwa ni series ndefu, ilikuwa nzuri sana. Baadaye tukaanza series ya Mpinga Kristo ambayo zinapatikana kwenye account ya Apostle Shemeji Melayeki YouTube kwenye channel. Lakini leo kulikuwa na session mbili tumeshawekwa, nafikiri session ya tatu pia itakuwepo muda si mrefu. Lakini leo nataka kidogo tuangalie kitu ambacho nimeona ni msingi sana katika ufahamu wa Kristo au ufahamu wa kile ambacho Mungu amefanya ndani ya Kristo. Nimeandika kitabu kinachoitwa AKAANZA kutoka Musa, ambao ni mwongozo wa awali wa kumsaidia mtu kuelewa maandiko matakatifu. Na kitabu hiki nimekitoa kama sehemu ya kwanza kwa sababu kuna mambo mengi ambayo nilikuwa sijayakava, lakini ilifaa wanafunzi au watu wanaotufuatilia wajifunze. Lakini leo kidogo nataka nizungumze mambo kadhaa. Kwa nini nimeandika au kuzungumza kile kinachoitwa AKAANZA kutoka Musa? Nini hasa msukumo? Kwa nini akaanza kutoka Musa? Na nataka katika mfululizo huu tujifunze kwa nini Yesu kwenye Luka 24 alipokuwa anataka kuzungumza na wanafunzi habari za ufufuo wake baada ya kufufuka na matokeo ya ufufuo wake ambao ni kupata msamaha wa dhambi, alianzia kutoka kwenye vitabu vya Musa. Kuna nini kwenye vitabu vya Musa? Mchanganyo mkubwa tunaoona kwenye kanisa leo ni watu kushindwa kusoma maandiko ambayo tunaita vitabu vya Agano la Kale, Mwanzo mpaka Malaki. Kuna changamoto kubwa sana kwenye usomaji wa hivi vitabu. Kuna sehemu niwahi kusema mtu akisoma vibaya maandiko ya Agano la Kale au hayo maandiko, unajua Yesu akitaja neno maandiko basically alikuwa hamaanishi Mathayo mpaka Ufunuo kwa sababu havikuwepo. Alikuwa anamaanisha Mwanzo mpaka Malaki, ndio vitabu vilivyokuwepo ambao Yesu alikuwa anaviita maandiko, mitume walikuwa wanaviita maandiko. Kwa hiyo nikitumia neno maandiko basically na refer kwenye maandiko ya Agano la Kale, ndio yaliyokuwepo. Haya mengine ya Mathayo mpaka Ufunuo ni maelezo ya mambo yaliyoko kule pamoja na historia ya mitume na historia ya Yesu alipokuwa huku duniani katika mwili. Kwa nataka tuangalie series yetu ambayo tunaita AKAANZA kutoka Musa. Katika series hii kuna mambo ambayo nataka tu grasp. Kwa nini Yesu alianza kutoka Musa wakati anachambua maandiko? Tutasoma Luka 24 alafu tutaenda hatua kwa hatua. Luka 24, Luka 24 mstari wa 25. Kulikuwa na discussion ya wanafunzi wawili, Kleopa akiwa mmoja wapo, wengine wanasema labda alikuwa mke wake. Wakaendelea kuongea, Yesu akaja katikati yao akauliza mambo gani yaliyotokea hapa mjini, wakamueleza kila kitu. Alafu baadaye akawaambia kwenye mstari wa 25 ambao ni very key, walieleza kuna mtu alikufa, watu wameenda kwenye kaburi wakakuta ameondolewa, sijui tulitegemea atakuwa mtu gani. Unaweza ukasoma kuanzia Luka 24 Luka 24 mstari wa 24 kurudi nyuma. 25 anasema akawaambia, enyi msiofahamu wenye mioyo mizito ya kuamini yote waliosema manabii. Kusema waliosema manabii, ghafla akili yako inatakiwa iwaze, Yesu akisema waliosema manabii walisema wapi? Bila shaka sio watu waliokuwa mtaani waliokuwa wanasema hivi na hivi na hivi. No, no, no. Alikuwa anamaanisha watu ambao wameandika maandiko ya Agano la Kale, ambao tunaita maandiko ya Agano la Kale, vitabu vya Mwanzo mpaka Ufunuo. Akasema waliosema manabii. Je, walisemaje? Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Hilo ni swali ambalo aliuliza, ambao swali hilo ni interrogative question, ndani yake kuna jibu. Je, kwa hiyo kusema je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake ni sawa na kusema ilimpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake. Akaanza kutoka Musa na manabii wote. Angalia huo mtiririko. Baada ya Yesu kuona watu hawaelewi maandiko, hawaelewi ukombozi, hawaelewi kufa na kufufuka kwake, hawaelewi kufa na kuingia kupata mateso na kuingia katika utukufu wake, yeye anarudi Kwenye vitabu vya Musa, akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Mtu yoyote ambaye akili yake zinachaji atauliza, Yesu alifundisha habari zake kutokea kwenye kitabu cha Musa. Je, unaweza ukasoma vitabu vya Musa ambavyo ni vile vitano vya Mwanzo, ambayo ni Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati. Hivi vitabu vitano, Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu na Kumbukumbu la Torati, unaweza kujifunza habari za Kristo kutokea kule. Unaweza kujifunza habari za Kristo kufa, kupata mateso, kufa na kuingia katika utukufu wake. Unaweza kuyaona kule. Kwa lazima ufikiri code, ufahamu wako anze kufikiri Yesu anahubirije habari zake kwenye Agano la Kale. Kwa hichi ndicho kitu ambacho nataka tujifunze. Kwa nini Yesu ameanza kutoka Musa? Kwa sababu vitabu vitano vya Musa ni vitabu vya mwanzo kabisa kwenye Biblia yako, sio kwa vya mwanzo tu, lakini vya mwanzo kuandikwa, lakini vya mwanzo kuelezea mpango wa kumkomboa mwanadamu. Actually, kitabu cha Mwanzo ni original thought. Kitabu cha Mwanzo hakijanukuu chochote kutoka popote. Hakijanukuu kwenye kitabu kingine chochote. Hakuna kitabu kilichotangulia kitabu cha Mwanzo, na ndio maana inaitwa kitabu cha Mwanzo. Ina maana Musa kwenye vitabu vingine vilivyofuata anakuwa anarifaa au anatoa habari kutokea Mwanzo. Tunaona Kutoka, tunaona Hesabu, tunaona Mambo ya Lawi, tunaona Hesabu, tunaona Kumbukumbu la Torati. Haya yote yalifuata kwa sababu Mwanzo ilikuwepo, ni kitabu cha kwanza. Kwa kitabu cha kwanza cha Musa kinaitwa Mwanzo. Kwa kusema akaanza kutoka Musa, ukisoma kwenye Biblia yako mwanzo kabisa kwenye Biblia yako unaona imeandikwa kitabu cha kwanza cha Musa kiitwacho Mwanzo. That's very important. That's very important. Ukivuruga kwenye kitabu cha Mwanzo, Ufunuo itakuchakaza kabisa. Ukivuruga kwenye kitabu cha Mwanzo, Ufunuo ndo hautaelewa kabisa. Wewe utakuwa kule unaona wanyama, utakuwa unaona sijui vitu vya ajabu ajabu, yaani utateseka sana kusoma kitabu cha Mwanzo. Kwa hiyo ili mtu aelewe mtiririko ni vizuri kwa hivi. Mtu kabla hajaenda kwenye vitabu vya manabii, ni vizuri akaelewe vyenye vitabu vitano vya Musa ujumbe wake ni upi. Yesu aliamua kuanza kutoka Mwanzo. Yesu aliamua kuanza kwenye kitabu cha kwanza cha Musa ambacho kinaitwa Mwanzo. Kwa hiyo ni base, ni original thought. Ahadi ya kumkomboa mwanadamu imetamkwa kwanza kwenye kitabu cha Mwanzo. Kwa Musa amepangilia kama mtu anayejua kupanga taarifa. Ndio maana hata unaona ni Adamu ameanza, unamuona Kaini, unamuona Abili, unaona watoto wa Kaini, mnaenda unaona mpaka wanapomaliza kabisa. Unaona inapoishia pale kwenye vitabu vya Injili, habari inaisha baada ya Yesu kuzaliwa. Kwa huu mtiririko wote una maana sana. Una maana sana. Kwa Mwanzo ni kitabu cha kwanza cha Musa ambao ndio mwanzo wa kila kitu. Kwa usipoelewa Mwanzo, huwezi kuelewa Kutoka. Huwezi kuelewa Mambo ya Lawi, huwezi kuelewa Hesabu, huwezi kuelewa Kumbukumbu la Torati. Zaburi itakuchanganya, hujawahi kuona. Kwa hiyo ni vizuri sana. Kwa hiyo sasa changamoto tunayoiona ni setting ya vitabu hivi vya Musa na manabii, wao wengine tunavyoita vitabu vya Agano la Kale. Setting yake haifanani na Mathayo, haifanani na Yohana, haifanani na Luka, haifanani na Marko, haifanani na Matendo ya Mitume, haifanani na Warumi, haifanani. Setting ni tofauti. Setting ni tofauti kwa sababu kama Yesu alifundisha habari zake kutokea kule, tulitegemea kwa akili ya kawaida tuone neno Yesu Kristo amekufa akafufuka kule, lakini huwezi kuona maneno kama hayo kule. Ina maana kuna namna Musa aliandika, kuna namna manabii waliandika habari za ukombozi wa mwanadamu kwamba Kristo atakufa, atapata mateso, atakufa na kuingia katika utukufu wake. Hicho ni kitu kikubwa sana. Ukienda hiyo hiyo 24 mstari wa 40, na Yesu alipokutana na wanafunzi wengine baada ya kuachana na Kleopa na wale wengine na yule mwingine, akaenda kwenye mstari wa 44 kwenye Luka 24, kisha akawaambia, haya ndio maneno yangu niliyowaambia nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Ina maana kuna mambo ambayo Yesu aliandikiwa katika Torati ya Musa Zaburi na manabii. Wanaposema Torati ya Musa anamaanisha vitabu vitano vya Musa vinaitwa Torati ya Musa. Alafu na Zaburi. Kwa hiyo Zaburi yenyewe ni mambo ya Kristo. Kuna mambo ambayo Kristo ameandikiwa kutoka kwenye vitabu vya Musa, kwenye Zaburi na kwenye manabii. Kwa hiyo ni vitabu ambavyo unaweza ukavisoma na kumuona Kristo kule akiwa ameandikwa. Ameandikwaje? Ndio kitu ambacho ni vizuri tukajifunza katika series hii ili tusaidie. Ili tusaidie kabisa. Very important. Na kwamba akasema mstari wa 45, ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa maandiko. Waliwafunuliaje akili? Kwa kuwafundisha. Aliwafundisha kwa muda wa kutosha ili wanapoanza kutazama maandiko wamuone Kristo katika maandiko. Nitakuonyesha baadaye kwenye Yohana 5 kitu gani Yesu alisema kwa habari ya yeye na maandiko. Hiyo ni muhimu sana. Mstari wa 46 anasema akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa. Imeandikwaje? Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu. Namba moja, ukisoma hivi huwezi kuona haya maneno kwenye Biblia ya Agano la Kale, vitabu hivyo 66, huwezi kuona Kristo atateswa na siku ya tatu atafufuka na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi kuanza tangu Yerusalemu. Huwezi kuona maneno kama haya yameandikwa kule. Ina maana kuna setting, kuna namna vitabu vya Musa, Zaburi na manabii vimeandikwa kwa namna ambavyo kumuona Kristo inahitaji shule. Na lengo la kipindi hiki, lengo la series hii ni kukusaidia unaposoma kwenye Agano la Kale vitabu 66, usome kama mwenda wazimu. Usome kwa kurukaruka, usome kwa kuokotaokota vitu ambavyo havitakiwi, usome kwa kutafuta wachawi, usome kwa kutafuta wake wa Suleimani walikuwa wangapi, walikuwa na sura gani, walipatikana kwa wafalme wapi, usome kwa kutafuta vitu kama hivyo. Ndicho ambacho maandiko, ndicho ambacho Yesu anatufundisha hapa. Kwa anasema akawafunulia akili zao wapate kuelewa maandiko. Kwa usipoweza kumuona Kristo katika maandiko, hujafunuliwa maandiko. Usipoona Kristo kupata mateso, kufa na siku ya tatu kufufuka, usipoona hayo, unakuwa hujakutana na kile ambacho maandiko yameandika, kile ambacho vitabu 66 vimekusudiwa. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo ni muhimu tukave katika series hii ili tusaidie sana. Mtu ukianza kuchukua Biblia yako mwenyewe, Apostle Shemeji hayupo, mchungaji wako hayupo, lakini ukianza kusoma unaanza kuona wow, Kristo amewekwa wazi katika maandiko hayo. Kama Yesu alipofanya akawafunulia. Actually unaweza ukasoma huu mstari akawafunulia, mstari wa 45 ukafikiri ni mstari wa kitoto. Lakini basically hapa ni shule ya siku 40. Yesu alikaa nao siku 40 anawafundisha namna ya kusoma Agano la Kale. Kwa sisi tutakuwa na series kadhaa kwa kuangalia nyaraka zimechambuaje Agano la Kale ili tuone mpango wa Mungu na ulivyotimia kwa kutokea wapi kwenye vitabu vya Agano la Kale. This is very important. This is very important. Sasa naomba niseme jambo ambalo nitalieleza huko mbele kwa upana. Kila unaposhika Biblia yako unaona vitabu 66. Setting ya hivi vitabu havifanani. Mambo yaliyoandikwa hayajatumia lugha moja. Namna Mathayo alivyowasilisha hoja zake, Marko, Luka na Yohana havifanani. Luka kwenye Matendo ya Mitume haifanani na namna ambavyo Paulo amewasilisha hoja zake, au Musa, Isaya, Yeremia. Kuna namna. Sasa nitakupa summary alafu nitakuelezea huko mbele. Vitabu vya Agano la Kale ni vitabu vinavyozungumzia ukombozi wa mwanadamu. Naomba hiyo ikae kwenye ufahamu wako. Vitabu vya Agano la Kale ni vitabu vinavyozungumzia ukombozi wa mwanadamu. Tofauti na vitabu vingine ni kwa sababu vyenyewe vimezungumza ukombozi. Anaandika kwa kumwandikia Timotheo kwenye waraka wa pili, mlango wa 3 mstari wa 15. Anamwambia Timotheo, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu. Akili yako ukisoma mstari huu usiwaze kama maandiko matakatifu yanayotajwa hapa sio Timotheo, sio kitabu cha waraka wa Timotheo.
Sio Yohana, sio Mathayo, ni maandiko ya Agano la Kale. Anasema tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu, hivyo vitabu vilivyokuwepo kabla hata Yesu hajazaliwa na Mariamu. Anasema ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo. Kwa hivi vitabu lengo lake ni kukupa hekima au kukusaidia kufahamu wokovu upatikanao kwa imani katika Kristo. Angalia, kwa hii ni muhimu. Kwa vitabu hivyo vimeandika lakini ahadi ya ukombozi wa mwanadamu au wokovu kwa mwanadamu. Hivyo vinavyoitwa maandiko matakatifu ambao Yesu na mitume waliita maandiko matakatifu. Leo tungesema ni hivyo vitabu 66, au tungetumia lugha ya kusema ni hivyo vitabu vya Agano la Kale. Hivyo kuvifahamu vitabu vya Agano la Kale ni key, ni msingi sana katika kuelewa ukombozi wa mwanadamu. Lakini unauliza Mathayo mpaka Yohana zina kazi gani? Hiyo ni ushahidi wa macho ya kwamba huyo mkombozi sasa akaja na mpaka akafa. Luka anaandika kitabu cha Matendo ya Mitume kudocument, kuelezea habari za mitume walivyopokea ujumbe na kupeleka kwa watu. Kwa hiyo ukitaka kujua injili ilihubiriwaje, unaangalia mitume walivyohubiri. Ukisoma kuanzia Warumi mpaka Ufunuo ni uchambuzi sasa wa ukombozi uliotokea kwa hao wanadamu, ikiwa imekuwa halisi sasa. Wanatumia hivyo kuchambua Agano la Kale, sio kama ahadi tena, lakini kama kile ambacho kilikuwa kimeahidiwa kimetokea. Kwa Yesu anaonyeshwa waziwazi kwenye Warumi mpaka kitabu cha Ufunuo wa Yohana. That's very important. Na wamejitahidi sana kutumia plain language, wametumia lugha ya moja kwa moja, tofauti na Musa, tofauti na manabii. Huo mgawanyo ni vizuri kakaa ndani ya kila mwamini. Unaposoma Biblia yako ujue huo mgawanyo. Unasoma Agano la Kale, unasoma ahadi ya ukombozi. Unasoma habari za unasoma Mathayo mpaka Yohana, unasoma mkombozi yuko mtaani, yuko tayari, amekuja kukomboa mwanadamu. Unasoma Warumi jinsi mitume walivyopokea hiyo habari na namna walivyohubiri. Matendo ya Mitume. Unasoma Warumi tayari wanaandika hizi nyaraka kwa kanisa au kwa watu ambao wamepokea ujumbe wa ukombozi na wamekombolewa. Huo ndio mgawanyo wa kwanza ambao ni muhimu kujua. Kwa hiyo Yesu anasema kwenye Luka 24, tunaweza tukarudi hapo, alafu tunaweza tukasogeza jambo hapa kuanzia mstari ule wa 44 tulikuwa tunasoma. Anasema kisha akawaambia, hayo ndio maneno yangu niliyowaambia ni kali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Hiyo ni Agano la Kale. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa maandiko. Akawaambia ndivyo ilivyoandikwa. Imeandikwaje kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu. Hii ni summary ya Agano la Kale. Hii ni kuchunguza Agano la Kale na kutoka na walichoandika nini? Inspiration ya uandishi wa Agano la Kale kwamba Kristo atakufa na kufufuka siku ya tatu. Na haishii hapo, matokeo ya kufa na kufa kwake yapo pia. Anasema na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi kuanza tangu Yerusalemu. Hizi habari kama hujafundishwa namna ya kusoma Agano la Kale huwezi kuziona. Utaona hivi habari tu za vita, habari za wafalme, habari za ndoa za watu, habari za masuria, habari za wake, habari za maadui wa Israel na vitu kama hivyo. Huwezi kuona kama hujafundishwa. Sasa kwa setting ya Agano la Kale kidogo inasumbua watu wasipoelewa ya kwamba ni ahadi imetamkwa. Ahadi ile imetamkwaje? Kwa kutumia lugha mbalimbali, sio straight language. Kwa nini? Kwa sababu ufunuo wa Kristo uko wazi kwao. Ni walikuwa wanatumia lugha ambao walikuwa wanaweza kuelewa kile kinachotarajiwa. Ngoja tusome kwenye mstari, kwenye Yohana 5. Yesu alisemaje alipokuwa anaongea na Wayahudi kwa habari ya maandiko? Yohana 5 mstari wa 39. 39 anasema, mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani ninyi mna uzima wa milele. Umesikia neno maandiko, vitabu vilivyokuwepo. Yohana haikuwepo wakati huo. Yohana aliandika baadaye hii hapa. Kwa hiyo vitabu ambavyo ukiingia hekaluni unavikuta ni vile vitabu 66. Anasema mwayachunguza maandiko mkidhani, mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia. Tushasema mwanzoni, maandiko ya Agano la Kale hayana uzima wa milele, yanashuhudia mtu mwenye uzima wa milele. Yesu anasema yananishuhudia mimi.
Alafu anasema sura 40, wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na huo uzima. Ina maana kama wangeelewa Agano la Kale, akili zao zingewaelekeza kumuona huyo shujaa wa uzima ambao ni Yesu Kristo. Kwa maandiko ya Musa, Torati na manabii ni vitabu vinavyomhusu mtu anaitwa Kristo, ambaye mtu akimpata huyo Kristo anapata uzima wa milele. Twende taratibu, utaelewa wameandikaje, Musa ameandikaje, Zaburi imeandikaje na manabii wameandikaje. Ukienda mbele, Yesu anaendelea kuhojiana nao. Mstari wa 45, Yesu anawaambia, msidhani ya kwamba nitawashtaki kwa Baba, yuko anayewashtaki ndiye Musa mnayemtumaini ninyi. Kwa Yesu anawarudisha kwenye vitabu vya Mwanzo, anawarudisha kwenye Kutoka, mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati. Anasema mimi siwashtaki, Musa ndiye atakayewashtaki. Musa ameandika mashtaka gani kule? Anasema kwa maana kama mngalimwamini Musa, mngeniamini na mimi, kwa sababu yeye aliandika habari zangu. Yesu anasema hivi, Musa alichokiandika na ninachokisema au na habari zangu ni kitu kimoja. Kwa Musa aliandika habari za Yesu. Anasema kama mngalimwamini Musa, mngeniamini na mimi. Kwa nini? Kwa sababu inspiration ya Musa kuandika Mwanzo, mambo ya Walawi, Kutoka, Kumbukumbu la Torati na Hesabu ni habari za Kristo. Kwa lugha rahisi, vitabu vya Musa ni Christocentric. Vitabu vya Musa vinahusu Kristo. Kiini cha Musa kuandika ni habari za Kristo. This is very powerful. Akawaambia, lakini akasema hivi, lakini msipoyaamini maandiko yake, angalia maandiko yake, mtayaamini wapi maneno yangu? Msipoyaamini maandiko yake, mtaamini vipi maneno yangu? Yesu anasema mimi sipingani na Musa. Musa alichokiandika ndicho ninachokisema. Kama hamwamini alichokifanya Musa, hamniamini mimi. Kama hamniamini mimi, ina maana hamjamuelewa Musa, maana Musa aliandika habari zangu. Wow! Kwa ukisoma kwenye Mwanzo utaona habari za Kristo. Hii ndio maana yake. Ukisoma kwenye Kutoka utaona habari za Kristo. Ukisoma mambo ya Walawi, ukisoma Hesabu na Kumbukumbu la Torati, ni Christocentric kabisa. Ni vitabu ambavyo inspiration ya mwandishi Musa ni kuandika habari za Kristo. Alitumia lugha gani? Tutajifunza huko mbele, lakini Yesu anatuonyesha key, ufunguo wa kusoma maandiko ya Agano la Kale, Mwanzo mpaka Malaki ni Kristo. Kwa lugha rahisi, ukisoma Mwanzo mpaka Malaki ukawa unakutana tu na kuua wachawi, ukawa unakutana tu namna ya kuwa mfalme, ukawa unakutana namna ya kuwa kiongozi. Ndicho kitu pekee unachokutana nacho kule. Hujakutana na Kristo, hujafunuliwa Kristo, hujaona Musa akifundisha habari za Kristo, ndugu yangu, hausomi vizuri, unasoma vibaya. And this is very important. Kwa ameweka wazi kabisa kwenye Yohana 5:45 mpaka 47. Msidhani ya kwamba mimi nitawashtaki kwa Baba, yuko anayewashtaki ndiye Musa. Musa anawashtakije? Hii ni muhimu sana. Musa anawashtaki ikiwa hawamwamini Kristo. Ina maana kama wanamwamini Kristo, Musa hawashtaki. Naomba unoti kitu tunapoenda huku mbele. Ina maana Musa ameandika habari za watu wasioamini Kristo, ameandika mashtaka yao kwenye vitabu vyake. Wasiomwamini Kristo ameandika mashtaka yao. Wanaomwamini Kristo ameandika habari zao pia. So this is a key. Tunaposoma tu huu mstari usitoke kwenye ufahamu wako, maana tutakuwa tunajadili huku mbele. Na nafurahi sana kama una note haya tunayoyasema wakati tunaenda kwenye series, ili usije ukapotea. Angalia sasa, Agano la Kale limejaa nini? Vitabu hivyo vina nini? Angalia ukirudi Yohana 1. Yohana 1 kuna kitu tutakiona hapa. Yohana 1. Yohana 1. Yohana 1 mstari wa 45. Nataka tuone baadhi ya vitu kuhusiana na Musa na manabii. Yohana 1 mstari wa 45. Filipo akamwona Nathanaeli akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa. Naomba uone yale maneno. Tumemwona, walipomwona Yesu akasema tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa. Kwa Filipo ana ufahamu ya kwamba Musa hakuwa anaandika story tu za uumbaji. Musa hakuwa anajisikia tu kuandika habari za Ibrahim. Musa hakuwa anajisikia tu kuandika habari za Isaka, Yakobo. Musa aliandika habari za Kristo. Ndicho anachomaanisha hapa. Tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati, maana kwenye vitabu vile vya Musa na manabii. Oh, Kwa hiyo sio Musa tu peke yake ameandika, na manabii. Nani? Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Wow! Kumbe Musa aliandika habari za Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Kwa hiyo ni muhimu sana. Kwa unaposoma lazima jicho lako lisafishwe. Hii lengo la haya mafundisho ni kusafisha jicho lako uwe kama Filipo. Unaposoma Mwanzo umuone Yesu Umuone Yesu mwana wa Yusufu mtu wa Nazareti akiwa ameandikwa kutokea kule. That's very important. Hicho ndo kitu ambacho Filipo anaonyesha cha ajabu ambacho natamani kila mmoja wetu at the end of the day, siku tunamaliza session hizi useme I like my Bible. Naweza nikasoma nikaanza kumuona Yesu Kristo anafunuliwa wazi kwenye maandiko. Wazi kwenye maandiko. Very important. Huyo ni Nathanael ameandika namna hiyo. Ukiona ukirudi juu Yohana 1:14 utaona kitu kama hicho. Kitu kinachofanana hicho anasema, aha. Labda tuanze moja, tuanze moja moja. Hapo mwanzo kulikuwako neno. Aha, tunajua neno ni Kristo. Ukimuuliza Mkristo yote atasema neno ni mtu, neno ni Kristo. Okay. Huyu Yohana ametolea wapi? Anavyoanza kutuchambulia hapo mwanzo kuliweko neno. Mwanzo ambao Yohana anazungumza, kumbuka mstari wa 45, mwanzo ambao Yohana anazungumza ni kitabu cha Mwanzo. Anasema hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyu mwanzo alikuwako kwa Mungu, huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu, vyote vifanyika kwake. Anamtaja tangu mwanzo. Ndani yake ndipo ulikuwa kwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nuru imetajwa mara ya kwanza kwenye kitabu cha Mwanzo. Na iwe nuru iko mwanzo kabisa, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Hapo ni mwanzo, mtu anachambua. Huyo alikuja kwa ushuhuda ili ashuhudie ile nuru, watu wote wapate kuamini katika yeye. Unaona, kwa imani iko toka mwanzo. Kumbuka Yohana anachambua mwanzo. Akasema kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija ulimwenguni. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Anazungumza habari ile ile. Alafu alikuja kwake walio wake, alikuja kwake wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Tayari tunaanza kuona anaanza kuhubiri Injili kwa lugha inayoeleweka. Asema waliozaliwa sio kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Angalia mstari wa 14. Huyo neno bado anazungumziwa. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kwa unaona Yohana anasema neno sio somo mtambuka, ni Kristo. Na hapa anasema huyo neno ambayo yuko kule mwanzo amefanyika wazi, amefanyika mwili, tukamuona live bila chenga. Huyo ni nani? Huyo ni Kristo. Kwa huyo anachambua kutokea mwanzo. Nataka uelewe hiyo kwa sababu hizi habari ziko kutokea mwanzo, lakini hazikuandikwa kwa lugha ya moja kwa moja. Yohana hapa anasema mwanzo neno alikuwepo. Akasema huyo mwanzo ni mtu, huyo ni neno, huyo ni nuru, na hiyo nuru maana yake ni uzima wa watu. Alafu akaja akachukua mwili. Kwa anasema habari za Yesu kuja kuchukua mwili sio jambo mtambuka, liliandikwa kwenye kitabu cha Mwanzo. Kwenye mstari wa 45 ndo tunasoma akitajwa habari zake, na Filipo anataja. Anasema Filipo akamwona Nathanaeli akamwambia, tumemwona yeye kutoka juu, tumeona ni neno kutoka juu, tumeona huyo ni uzima, tumeona ni nuru, tumeona habari zake kutokea pale juu, ya kwamba Yohana ameanzia mwanzo. Unajua kusoma kitabu cha Mwanzo na kitabu cha Yohana mtiririko wake unafanana, kwa sababu Yohana anasema hapo mwanzo kulikuweko na neno. Alafu Musa anaandika hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kuna kitu kinafanana pale. Huko mbele tutaingia detail kuangalia alikuwa anazungumza kitu gani. Mstari wa 45 anasema tumemuona yeye aliyeandikiwa na Musa.
katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu mtu wa Nazareti. Kwa hiyo Filipo alipomwona Yesu hakuchukua kama ni jambo mtambuka, alisema huyu alikuwepo tangu mwanzo. Musa aliandika habari zake kwenye kitabu cha Mwanzo, kwenye Kutoka, kwenye Kumbukumbu la Torati, kwenye Hesabu, kwenye mambo ya Walawi. Lakini hakuishia pale, na manabii pia wameandika habari zake. Issue ni kwamba tunaposoma kule tunayaona hayo. Tutamaliza kwa kusoma mstari wa Isaya 46, alafu tutamaliza hapo Isaya 46. Isaya 46 tutasoma, alafu tutaishia hapo kwa leo. Hii tuendelee na wiki ijayo session zingine. Isaya 46 mstari wa 9 hadi 10. Yes. Kumbukeni mambo ya zamani za kale. Isaya akisema mambo ya zamani za kale ni zamani zake, sio zamani zetu. Kwa Isaya anasema kumbukeni mambo ya zamani za kale. Kwa zamani za kale za Isaya ni vipi? Naomba ujue, na tumeshamaliza kusema kwa mwanzo. Manabii wakina Isaya, Ezekiel, Hosea and Yoeli ni wanafunzi wa Musa. Kumbuka Musa hakunukuu popote, lakini manabii wote walichukua kwenye sheria za Musa au Torati ya Musa na kuandika mambo waliotafsiri. Actually manabii ni kunyambua mambo ambayo Musa alisema, ni kuyapanua mambo ambayo Musa alisema. Hawakuja na ujumbe mpya. Angalia kwenye mstari huu 46, Isaya 46 mstari wa 9. Anasema kumbukeni mambo ya zamani, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi. Nitangazaye mwisho kutoka mwanzo, tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu. Anasema hivi, tangu mwanzo Mungu alitangaza mpango wake. Kwa anaposema tangu mwanzo, hapa anamaanisha kitabu cha Mwanzo, kwa sababu hakuna mtu anayejua mwanzo mwingine zaidi ya kitabu cha Mwanzo. Kwa ninatangaza mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu. Naomba upozi hapo, alafu tuangalie Warumi 1. Warumi 1, namna ambapo Paulo alisema. Warumi 1 mstari wa kwanza. Paulo mtumwa wa Yesu Kristo, aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa ihubiri injili ya Mungu. Angalia, injili ya Mungu. Injili ya Mungu iko wapi? Injili ya Mungu iko wapi? Kumbuka mpango wa Mungu, ahadi ya Mungu ni injili. Injili, kwa nini ndani ya injili kuna nini? Ukombozi wa mwanadamu. Paulo anaandika kwenye Warumi hiyo hiyo 16 1:16, kwa maana sionei haya injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Mungu alianza kuhubiri injili lini? Kwa maana sionei haya injili. Injili ndani yake na display uwezo wa Mungu kuokoa. Tunasoma kuanzia wapi? Angalia anaposema Paulo mtume wa Kristo Yesu aliyeitwa kwa mtume na kutengwa aihubiri injili ya Mungu ambayo Mungu amekwisha kuiahidi. Angalia, ni ahadi kwa kinywa cha manabii wake katika maandiko matakatifu. Kwa manabii walisema habari za injili kama ahadi. Paulo anasema ni ahadi. Hiyo ahadi ilitokeaje? Yaani habari za mwanae. Kumbuka tulipotoka, maandiko matakatifu au vitabu vya Agano la Kale ni habari za mwanae, habari za Yesu. Kwa nini? Aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili. Mstari wa 4, na kudhihirishwa kwa uwezo wa mwana kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho ya utakatifu kwa ufufuo wa wafu, Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa naye anasema mambo yale yale. Anasema Agano la Kale ni habari za mwana. Habari za mwana ni nini? Habari za mwana ndo Injili. Injili lengo lake ni nini? Ni uwezo wa Mungu kuokoa mwanadamu. Mungu ameanza kuhubiri wapi? Kwa vinywa vya manabii wake watakatifu. Lini? Tangu mwanzo. Tangu mwanzo. Ametumia lugha gani? Ndio tunajifunza taratibu. Mungu alitangaza habari za ukombozi tangu mwanzo. Kuona hiyo ndio maana tunafanya darasa hili la akaanza kutoka Musa. Yesu kuanza kutoka Musa ni kutuonyesha kwamba mpango wa Mungu sio mpango mtambuka. Mungu hajaibuka akasema nataka kumkomboa mwanadamu, ni mpango wake tangu mwanzo. Mwanadamu akombolewe, mwanadamu awe na uzima wa milele, mwanadamu apate msamaha wa dhambi kwa kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Hilo Huo ndio mpango wa Mungu tangu mwanzo, na ndio Injili. Injili lengo lake ni kuokoa. Hicho ndicho kitu kikubwa ambacho tunakiona tokea mwanzo. Tunaonaje? Tutajifunza taratibu kwenye session zinazofuata. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza. Ikiwa kuna mtu ananisikiliza wakati huu na anaumwa pengine, nguvu za Mungu ziko kwa ajili ya kuponywa. Nitaomba kwa ajili yao wakiwa na changamoto ya aina mbalimbali, na naamini Mungu anaweza kuwaponya wakati huu. Baba, nashukuru kwa sababu ya msikilizaji anayesikia. Kama kuna mtu ambaye ni mgonjwa wakati huu, ninaomba kwa ajili ya uzima mkamilifu kuanzia utosi hadi unyayo. Kila kitu ambacho kiko sawa kiwe sawa. Ugonjwa, nguvu zote za yule adui ambazo zinaharibu, ninaamuru zimwachie katika jina la Yesu. Pokea uzima. Amen. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Bila shaka tutaendelea wiki ijayo.
Kutoka Dar es Salaam, Tanzania, unasikiliza Bethel Radio. Kutoka Dar es Salaam, Tanzania, unasikiliza Bethel Radio.
We're going to make a prayer in this place. We're going to pray that the Lord will manifest himself as the names that he manifests himself in. My Lord, my God. Hey, this night, oh Lord, we want to know you. Na ujulikane kama Abba, neno lako kuliko upanga, kuwa nawe hakika baraka, na ujulikane.